Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa na mimi nijumuike na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Tulimuona alipokuwa kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, tumemuona alipokuwa kwenye mkutano wa mazingira wa mabadiliko ya tabia nchi huko duniani, na hotuba alizozitoa ambazo kwa kweli zilikuwa na mvuto mkubwa na msisimko mkubwa. Hakika analitendea haki taifa lake na aendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango hii kama tungekuwa unajua, inafika mahala tunaweza kuwa tu kwenye mipango muda wote na hata yale tunayoyazungumza wakati mwingine asipate muda wa kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizungumza mengi sana wakati tunapitisha bajeti ya mwaka huu, na mimi naamini kama yale tuliyoyazungumza wakati huo kama kuishauri serikali kama yangezingatiwa kwenye huu mpango tuliowasilishiwa leo hii tusingekuwa na maneno mengi hivi ya kusema. Lakini niseme hayo tuliyoyazungumza na ushauri wote tuliousema hatuyaoni kwenye mpango. Sasa tutashauri mpaka lini ili tuweze kusikilizwa? Tulishauri mengi sana kuhusu ajira za vijana wetu zinapatikanaje. Tulishauri mengi sana kuhusu sekta binafsi. Tulishauri mengi sana kuhusu mapato ya serikali. Tulishauri mengi sana kuhusu kumaliza umaskini Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia mpango huoni ni wapi sasa ambako maoni yetu yamezingatiwa. Na mimi nianze moja kwa moja na hili eneo la ugharimiaji wa mipango, kwa sababu mnaweza kuwa na, ukiangalia hotuba ya mpango wa bajeti, wa mapendekezo ya mpango wa bajeti iliyowasilishwa na waziri, sehemu kubwa inazungumzia tu matumizi, lakini namna gani haya mapato tutayapata kwa ajili ya kugharimia mpango wenyewe, huoni wapi yameelezwa. Unaona jitihada tu zilizozungumzwa, tutahamasisha matumizi ya TEHAMA, tutahamasisha hiki, tutahamasisha. Ni mambo ambayo yamekuwa yakirudiwa kila mwaka na ni ya kukopi na kupesti. Mimi naomba, tunazo changamoto kubwa sana kwenye ukusanyaji wa mapato Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zingeweza kufanyiwa utaratibu na tukatoka hapa tulipo. Kwa mfano, hivi ni utafiti gani tunaofanya? Kila mwaka tunafanyaga utafiti kweli? Na kwa nini huu mpango usituambie tunafanya utafiti gani kufikia ukusanyaji wa mapato yetu? Vyanzo vyetu vya mapato tunavifanyia utafiti? Hao TRA wanapofanya ukusanyaji wa mapato tunawachunguza namna gani uwezo wao na wa kuweza kukusanya mapato yetu, na tunachukua hatua gani? Sasa unakuta mwisho wa siku mnaingia kwenye bajeti mnasema tu hili limesamehewa, hiki kimetozwa, hili tozo tumeongeza. Na mfano upo. Kwa mfano mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana hapa, kwa sababu ya sisi wenyewe kutokuwa na utafiti wa kutosha katika mapato yetu, tumekuwa tukiingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Tumeingia kwenye mgogoro mkubwa kwenye tozo za simu. Tumebishana hapa, tukatoka tulivyotoka. Tumefika mahala tukarekebisha wenyewe viwango vya tozo vya simu vilivyokuwa vikubwa vya miamala. Tumeenda na withholding tax, tukawaambia watu kwamba tunataka kuweka withholding tax kwenye mazao ya 2%. Halafu tukasema tukaenda kusamehe wanywa bia kwamba wasilipe kodi ili zao la shairi liweze kuzalishwa. Wakati huo unamsamehe mnywa bia ili kilimo kiongezeke. Halafu unaenda kumsamehe, unaenda kumtoza anayelima shairi yenyewe. Sasa unaenda kutoza withholding tax 2% huku ukijua una service levy 3%. Huyo mkulima atalimaje? Matokeo yake najua watakuja kufanya marekebisho hapa. Tumekwenda kwenye mafuta na kwenye hivyo hivyo tulisema yanaweza ku attract inflation hata kama tuna nia hiyo njema. Serikali imefanya marekebisho katikati ya safari. Hii yote ni uthibitisho kwamba tunaibuka na mabadiliko ya kodi bila kufanya utafiti wowote. Na kwa nini hatufanyi utafiti? Na kwa nini hatuwekezi? Na kwa nini swala hili la mapato limekuwa la siri siri tu, siri siri tu, alafu linakuja kuibuka hivi? Hakuna mafanikio ambayo tunaweza kufika nayo popote. Lakini mpango hauzungumzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema hapa wabunge tunazo trilioni 360 zimefungiwa kwenye zimeshikiliwa na mahakama. Uamuzi haujatoka. Nilitegemea kwenye mpango hapa isemwe kwamba hizo trilioni zetu 360 ziko wapi. Leo hapa bunge zima linapiga makofi kwa trilioni 1.3 tulizopewa na IMF. Fedha ndogo trilioni 1.3 tunapiga makofi mpaka mikono inauma. Na kwa kweli tunashukuru kwa hilo. Lakini tuna bilioni za kwetu 360, hata ni 10% tu.
Mheshimiwa Naibu Spika, 10% ya trilioni 360 ni trilioni 3.6. Bado hilo kwetu halijatuuma, bunge halijaumia, serikali haijaumia. Fedha zimeshikiliwa tu, maamuzi tu ya mahakama. Kama tatizo ni hizo bodi zetu za rufaa za kodi zina shida ya wataalamu, situajiri wataalamu hata wa kutoka mpaka nje. Kama tatizo ni wataalamu, kama tatizo ni nini kinachosababisha mpango haujazungumza? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la transfer pricing hapa na kwenyewe tulisema tunayo makampuni 504 yenye miamala zaidi ya trilioni 105 kwa mwaka. Uwezo wa TRA kuyakagua makampuni haya ni 1%. Hawana wataalamu, hawana fedha na hawezi kukagua, na hivyo hatuwezi kupata kodi katika maeneo hayo. Fedha nyingi za Watanzania zinapotea, matrilioni ya fedha, makampuni 504 unakagua 1% kwa mwaka, utapata nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote kwetu sisi mipango yetu hatuoni kama ni shida. Hatuoni kama ni shida. Lakini tukiletewa hata bilioni 5 hapa tunafurahi kweli kweli. Lakini fedha zetu zimeshikiliwa na watu, hatupati hasira katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitegemea hata mikataba mibovu ya kina SISPA na TRA ingezungumzwa humu kwamba tunaenda kuifuta mara moja. Mikataba ya kinyonyaji ambayo inanyonya fedha za Watanzania, tungeweza kufuta mikataba kama hiyo tukapata mapato mengi tu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaye TRA. TRA anasimamia makampuni 237, mashirika ya umma 237. Makampuni haya yamekuwa mzigo mkubwa kwa serikali, yanategemea ruzuku kutoka serikalini, yameshindwa kuwezeshwa kupewa fedha, hayana mtaji, yapo tu, hayatekelezi majukumu yake sawa sawa. Lakini kwa nini mpango hauzungumzi juu ya mashirika yetu ya umma kuyapatia mtaji yaweze kufanya biashara, tuweze kupata gawio kubwa la serikali, hela tunazozipeleka kwa ajili ya ruzuku zifanye mambo mengine? Lakini kwetu sisi tunaona hii ni sawa tu. Mheshimiwa, huyu TRA leo msajili wetu wa hazina ana uwezo wa kuyasimamia makampuni haya kwa 13% tu. Hana fedha, hana wataalamu. Lakini kwetu sisi tunaona kukaa na kupanga tu ni sawa, lakini utatuzi wa matatizo haya yanayokabili hatuufanyii kazi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tatizo letu liko wapi?
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna maeneo mengi kuna utoroshaji mkubwa tu wa fedha, utoroshaji mkubwa sana. Ukienda mipakani mle, madini yetu bado yanatoroshwa, mazao yetu ya uvuvi bado yanatoroshwa, mifugo yetu bado inatoroshwa, misitu na hata wanyama pori bado wanatoroshwa. Mpango unatueleza nini? Unaenda kudhibiti namna gani maeneo haya ili tuweze kupata mapato? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hapa sasa hivi tunazungumza kwenye mpango huu kwa mwaka unaokuja wa fedha, mapato yetu tunayotegemea kuongezeka ni trilioni 1.16 peke yake. Lakini ukiangalia hiyo trilioni 1.1 wanaipata wapi? Na hilo ongezeko wanalipata wapi? Wanasema mapato yataongezeka kwa 7.6%. Lakini 7.6 wameipataje wakati uchumi utakuwa kwa 5.2%, mfumuko wa bei utaifikia kwenye 4%, tayari ni 9.2%. Bado kuna kuongezeka kwa tozo, kuna kuja na kodi mpya ambayo walau 1% tunapata 10.2%. Bado kuna udhibiti wa upotevu wa mapato kama huu tunaozungumza. Tukishaweka mikakati kama hiyo, nayo kuna asilimia kama 1. Kwa hiyo unaweza ukakuta mapato yetu yangeweza kukua hata kwa 12% kama tungekuwa tunafanya utafiti wa kutosha kuhusu mapato yetu. Lakini hapa tunafika tu tunasema mapato yataongezeka kwa trilioni 1.2, alafu inatokana na nini? Kwa hiyo wakusanyaji na wenyewe wanaenda kiuzembe kukusanya, wanashindwa hata kushughulikia fedha hizi ambazo zipo za kuchukua tu, kwa sababu sisi bunge tumewaidhinishia makadirio madogo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tutabaki hapa mpaka lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee kidogo kuhusu ushiriki wa sekta binafsi. Hatuwezi kukua kama ushiriki wa sekta binafsi tunaenda nao namna hii, kama sekta binafsi itaendelea kudhulumiwa namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta binafsi ambapo kwa mfano taarifa zetu za madeni Watu wa sekta binafsi walikuwa wanatudai trilioni 3.8 tulivyoanza uhakiki mwaka 2015 2016, lakini ikaja kugundulika kwamba trilioni 1.16 ni malipo ambayo sio halali. Kwa hiyo karibia asilimia 30 ya malipo hayo sio halali. Inayosema sio halali ni serikali, sio wananchi waliokopwa. Hii ni dhuluma, kwa sababu wewe unakuja kuhakiki huku deni langu, nilishakupa service, ukapata service hiyo, alafu unakuja kusema hili deni zaidi asilimia 30. Walioingia madeni hao ni akina nani? Waliruhusiwa na nani? Na wamechukuliwa hatua gani ambao walidanganya hilo? Mnaenda kuwaadhibu hawa wananchi ambao ni haki yao. Kumdhulumu mtu kwa fedha au kwa mali ulioichukua ni sawasawa na ujambazi mwingine tu. Kwa nini serikali inaingia kwenye ujambazi wa namna hiyo?
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mpina, nilikuwa nimekuacha umalizie hoja yako, kengele ya pili imeshagonga.
Asante.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.